Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال:
kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم
idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i qala
إذا رفع رأسه من الركوع قال:
Allahumma rabbana lakal hamdu
اللهم ربنا لك الحمد
mil'u as-samawati wa mil'u al-ardh
ملء السماوات
mil'a as-samawati wa mil'a al-ardh
ملء السماوات وملء
wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du
وملء ما شئت من شيء بعد،
ahlu ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdu
حق ما قال العبد.
Allahumma la mani'a lima a'tait
اللهم لا مانع لما أعطيت
wa la mu'tiya lima mana'at
ولا معطي لما منعت
wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd.
ولا ينفع ذا الجد منك الجد.
Rawahu Muslim.
رواه مسلم.
Imepokewa kutoka kwa Abi Sa'idi Al-Khudri, Allah muiwe radhi, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, idha rafa ra'sahu min ar-ruku, anapoinua kichwa chake kutoka kwenye kurukuu, qala, usema Allahumma rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Usema maneno hayo, ahlu thana wal majd ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka abdu Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Alikuwa akisema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema rabbana walakal hamdu, usema na hayo kumalizia. Maana yake, ewe Allah ambaye ni mlezi wetu, lakal hamdu, sifa njema zote ni zako. Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Kwa ujazo, anazungumzia mubalagha kwamba sifa njema zilivyo kama ujazo wa mbingu na ujazo wa ardhi. Maana yake wewe umetosheka na sifa njema, si mpungufu, sawa sawa na ujazo wa mbingu na ujazo wa ardhi, sifa zako njema. Wa mila ma shi'ta min shay'in ba'du, na ujazo wa vile ulivyovitaka katika vitu baada hayo yote. Ahlu thana wal majdi, ni mstahiki wa sifa na utukufu. Ahaqu ma qala al-abd, yalikuwa haki zaidi ni yale aliyosema mja ambaye ni mtume wake. Wa kulluna laka al-abd wa kulluna laka abdu, na sote sisi kwako wewe ni watumwa na ni waja. Allahumma la mania lima a'tait, ewe Allah hakuna atakayezuia lile ambalo umelitoa, hakuna ambaye atalizuia lile ambalo wewe umelitoa. Wala mu'tiya lima mana'at, wala hakuna atakayetoa kile ambacho umekizuia. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, wala hapana utukufu utakaonufaisha isipokuwa kutoka kwako. Hakunapo utukufu, sharafu ambayo itanufaisha mwenye utukufu isipokuwa utukufu huo utoke kwako. Maana yake hakuna ambaye atakuwa mtukufu, atakuwa mbora kama ubora huo kutoka kwako. Hayupo atakayeweza kumfanya mwenzie awe bora zaidi ya kutoka kwako, hayupo wa kufanya hivyo. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Imamu Muslim. Kwa hiyo maana yake pale anaposema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi Wa mil'a ma shi'ta min shay ba'du, ahlu thana wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka abd, allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Baada ya hapo ndipo Allahu Akbar. Anaenda wapi sasa hapo? Anaenda wapi? Anaenda wapi? Kusujudu. Kwa hiyo dua hizi ni muhimu kwenye rukuu na sehemu nyingine kama hizo tulifundishana watu kuzihifadhi na kuzileta, kwa sababu unaonyesha unyenyekevu na uhitaji kwa Mola wako Tabaraka wa Taala unapokuwa katika swala. Naam. Ma yufiduhu alhadithu, yale ambayo hufidishwa na hadithi hii, mashru'iyatu jamu al-imami baina at-tasmi' wa at-tahmid, sheria ya kukusanya imamu kati ya ile sami Allahu liman hamida wa tahmidi na ile tahmidi rabbana walakal hamdu, kama tulivyozungumza huko nyuma. Thaniyan, faida ya pili, istihbabu hadha dhikri, usuna wa hii dhikri fi hadha almaqam, katika sehemu hii, lilimami walmaamumi walmunfaridi, kwa imamu, maamuma na mwenye kuswali peke yake. Ni sunna kuileta dua hii, imamu, maamuma, mwenye kuswali pekee.